Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Vita vikali vilitokea kaunti ya Nakuru katika eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, ukipenda Kuresoi North, kati ya gavana wa Nakuru Susan Kihika pamoja na mbunge wa Kuresoi mwenye anaitwa Alfred Mutai. Gavana Kihika alikuwa ameandaa mkutano wa empowerment upande wa Kuresoi North, akaalika Oscar Sudi kutoka Kapsaret eti aende kukuwa mgeni wa heshima. Cecily Mbarire kutoka Embu akuje kumtafutia Susan Kihika county ama akuje kumtafutia kura katika kaunti ya Nakuru. Lakini makosa ambayo waliyafanya ni haya. Huyu mbunge Alfred Mutai anasema kwamba the event ilikuwa inafanyika kwenye eneo bunge lake la Kuresoi North, ila hakualikwa. Itawezekanaje viongozi wenzake wa UDA wanafanya mkutano katika eneo bunge lake and he is not being invited as one of the leaders? Sasa goons wa Susan Kihika na goons wa Alfred Mutai wakaamua kulimana, watu wakaumizwa, watu wakagongwa mawe, watu wakapasuliwa macho, gari ikawekwa moto. Na kwenye kanda ambayo nitakuwekea mtazamaji wangu, gari ambayo imeweza kuchomwa, wacha niweze kukushangaza. Hii gari ambayo imechomwa mtazamaji wangu ni gari ambayo ilikuwa donated naye William Ruto majuzi tu, na hii gari William Ruto aliweza kuipeana kuelekea kwa Angata ama ukipenda Angata Welfare Association kutoka upande wa Nakuru. But hii gari ikatumika na Susan Kihika kutransport goons kuelekea upande wa Kuresoi North. Lakini Susan Kihika yeye anasema kwamba hiyo gari ilitumika kupeleka viti, na wananchi ambao ni wafuasi wa Mutai wakaamua kuichoma kwa sababu ilikuwa imeleta goons kuja kushambulia wananchi upande wa Kuresoi North. Kindly, kipindi ambapo ninakuwekea hii kanda, ninaomba uweze kuitazama kwa makini, alafu nitarudi tuzungumze. Tafadhali subscribe, like video.
Mutai one time. Mutai wewe ni one time. Susan Kihika two time. Mutai one time. Ndio wale watu huko. Safi. Wao ni askari wetu. Ni askari wetu.
Uko hapo ni kwa uwanja eh? Eh.
Hivi vita iliyotokea Kuresoi North baina ya gavana Susan Kihika na Alfred Mutai ilikuwa vita ya kisiasa tu, sio ya wananchi. Lakini wananchi wanakubali kutumika kupigana wao kwa wao, kwa sababu kama umekuwa makini kwenye hizo kanda ambazo nimekuwekea, Watu ambao walikuwa wanapigana ni wananchi ambao ni wafuasi wa pande mbili tofauti, pande ya Alfred Mutai ambaye ni mbunge wa Kuresoi North kutoka UDA na pande ya Susan Kihika ambaye ni governor wa kaunti ya Nakuru. Wote wako na goons. Na ukiweza kuangalia hapa, William Ruto amekuwa akituambia, oh, sijui upinzani ndio wanakuwa na goons. These are the leaders from UDA ndio wanatembea na goons. Na nielewa mtazamaji wangu. Na kuna kanda ambayo Susan Kihika anazungumza akisema kwamba mlifanya vizuri, mmewatoa, mmewaambia wawezi wakakuja hapa. Yani she was congratulating those people for beating Honorable Alfred Mutai's supporters. Wacha nikushangaze. Susan Kihika amekataliwa katika kaunti ya Nakuru. Out of 11 MPs from Nakuru County, out of 11 MPs from Nakuru County, only one MP ndiye amemuunga mkono ambaye anaitwa Njoki. Njoki ndiye ameweza kumuunga mkono. Sasa hivi vita ambavyo vinaendelea katika kaunti ya Nakuru, mtazamaji wangu, ni vita vya kisiasa. Hawa wabunge 10 hawamtaki Governor Susan Kihika kwa sababu wanasema kwamba Kihika hajaweza kufanya maendeleo katika maeneo bunge yake ama maeneo bunge yao. Kihika amekuwa kirara. Lakini sasa Kihika ameenda ametafuta mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi kwa sababu amejua kwamba Sudi yuko na nafasi ya karibu na William Ruto, na Sam Mburu mume wake Susan Kihika anafanya kazi na William Ruto ya kibiashara. Wao ndio wanajua biashara yao ambayo wanafanya. They have invited mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi aweze kupigia kampeni mtu mwenye anaitwa Susan Kihika katika maeneo bunge ya Nakuru County. Sasa hawa wabunge wengine wanauliza kwa nini Oscar Sudi anatoka kutoka upande wa Kapseret anakuja upande wa Nakuru kuja kuwapiga vita, kipindi ambapo wao wenyewe wameweza kueleza kwamba hawa si eti kwamba hawataki Ruto. Wao wanasema kwamba Susan Kihika ndiye amekataa kufanya kazi, hawamtaki, wanataka gavana mwingine. Lakini nimekueleza kwamba Sam Mburu, mtu mwenye anaitwa William Ruto na Oscar Sudi wanafanya biashara pamoja. Kwa hivyo hawataki mke wa mtu wao Sam Mburu aondolewe madarakani. Kwa hivyo wameenda kumpigia kampeni Nakuru. Sasa they have decided to whip those MPs who are campaigning against Susan Kihika. And this is what now mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi is doing, whipping those MPs who are campaigning against Susan Kihika, akiwaambia, oh, nyinyi ni one term, oh, nyinyi hamtachaguliwa tena. This is a case whereby Oscar Sudi is campaigning and saying that Alfred Mutai, wewe ni one term.
Kwani Mutai ako na pesa gani? Anashinda pesa ya Mburu? Anashinda pesa ya Sudi? Anashinda pesa ya gavana? Mwambie yeye ni kumbafu. Mwambie yeye ni kumbafu. Na nitarudi Kuresoi kufanyia wananchi wetu kazi. Nimekaa chini pale. Pale chini nimekaa chini. Kuna mwalimu ameniletea watoto hawajaenda shule kwa sababu ya fees ya hii shule ya Tulwet. Tulwet kwa wapi, si ndio hii? Nimeletewa hapo. Badala atatue mambo kama hayo, anaenda ananunulia vijana wetu pombe. Mimi nataka niombe Mwenyezi Mungu mtoto yote asikufe na haitawahi rudiwa tena. Ama namna gani? Okasa walwalwok biikab kutit. Okasa komie. Ngot yani chepyosani Susan ini. Eh? Mobo kainye eng yu kole nyap kesir Nakuru keba Naivasha, keba Gilgil, keba nin tugul nin, ng'o nesomchin Arap Ruto kura? Akweket? Ibosome? Ibosom ipkosom mjinga nata mutai? Ng'o nesome kura nebo president? Ma Susan ini? Ak akot kin senator nekimokyini ng'echeret eng yu?
Anani? Kikaria?
Sio eti kwamba Alfred Mutai hajafanya kazi, maybe amewakosea wananchi, ni vile ambavyo hataki Governor Susan Kihika, kwa sababu Governor Susan Kihika hajaweza kufanya kazi. Lakini wacha nikuambie mtazamaji wangu, hivi vita ni vita vya matajiri. Alfred Mutai ni tajiri, mtu mwenye anaitwa Kapsaret MP, Oscar Sudi ni tajiri, Sam Mburu ni tajiri, Susan Kihika ni tajiri. Wao wakipigana ni matajiri, walikuwa wanapaswa kuingia kwenye uwanja walimane, mwenye anashinda ashinde, kuliko kutumia mtoto wa maskini kuenda kuchochea vita, kuliko kutumia watoto wa maskini kuenda kupigana pale nje. Unaona mtoto wa maskini hapo, wengine wameng'olewa macho, wengine wamepasuliwa sijui ni ubongo, for nonsense. Let me ask you, iwapo hawa viongozi walikuwa wanafanya real empowerment ya wananchi, was it a must that they campaign, oh sijui Susan Kihika two term? If it was a campaign, if it was an empowerment, wangeweka siasa kando. But because they have realized that for the first 4 years they have done nothing, they are now claiming to empower Kenyans while campaigning. Ndio maana umeweza kusikia hapo hivyo mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi anakoroga lugha kidogo akisema sijui Susan Kihika two term, sijui kwa sababu anapiga, kwa sababu anakampenia William Ruto two term. Nonsense. Yaani kwa hii serikali mtu yeyote ambaye ni kiongozi wa UDA mwenye anasema kwamba William Ruto two term, atakana kwamba hajaweza kufanya maendeleo kwa ground, eti anapaswa kupigiwa kura. Nonsense. Wacha nikueleze hivi nikimalizia. Hivi vita vya matajiri visije vikafanya sisi maskini tukakosana. Mimi Bwana Ezra nikikosa chumvi, nitaenda kwa Bwana Kiptoo pale anisaidie chumvi nitilie kwa mboga yangu. Maybe nikikosa unga, nitaenda na kikombe changu. Hichi ni kikombe ambacho nilikuwa nakunywa nayo uji. Nitaenda na kikombe changu niambie Bwana Kiptoo au Bwana Mutai au Bwana Kiprono au Bwana Ngeno niwekee unga kesho nikisiaga, alafu nitakurudishia. Yale mambo ya kitambo. Hao matajiri baada ya vita baadaye watapatana maybe Weston Hotel au watapatana sijui ni Safari Hotel, wakule nyama, wachome, wakiburudika. Sisi ndio tutakuwa tumeumia. Tusije tukakubali kutumika na hawa wanasiasa. And let me tell you ladies and gentlemen, sasa hivi tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, ikiwa imesalia miezi 15, tutaona visanga kutoka kwa wabunge. Sasa hivi hata wataweza wakavaa matambara waingie eti kwamba sasa wanakusaidia kulima, wanakusaidia kupalilia mboga, wanakusaidia kupalilia mahindi. Wakikupata penye unaboma nyumba, watavaa hata suruali waingie kukusaidia kuboma nyumba, wapate kura zenu. Tukue makini, tusitumike, tuuane sisi wenyewe, ili hali hawa viongozi wataenda kuishi maisha poa, watapigana, watalimana, watatusiana, baadaye watakula pamoja. Raila Odinga na William Ruto walikuwa wanatusiana mganga, mwingine anatusi mwingine sijui muuaji, mwizi. At long last before Raila died, they came together. Walikuwa wanatembea pamoja, kama ni juice wanakunywa pamoja. Sisi wenyewe tumechukiana. Utanisaidia unga kweli kipindi ambapo tumechukiana juu ya siasa? Sisi wa Kenya hatupaswi kuchukiana, kupigana juu ya siasa. Na ukiangalia hao wenye walikuwa wanapigana hapa hawatapewa pesa nyingi. Pesa nyingi ambao watapewa kutoka hapa ni 500. Hiyo 500 haiwezi kukutibu, hiyo 500 haiwezi kukununulia unga, haiwezi kukununulia sukari, haiwezi kukulipia rent. May God bless you. See you in the next video. Sijui unaweza ukaadvise nini hao viongozi.